Mtu shupavu, lakini vile vile mtu ambaye hana chuki na mtu yeyote. Amefanya kazi kikamilifu kwa taifa la Kenya. Vile nimesema, aliumia zaidi. Munywa, vile mnavyojua, walianza siasa na Jaramogi. Munywa alikuwa candidate hapa 1961 Nairobi, akiunga mkono na Jaramogi, akisimama na the late Tom Mboya. Munywa baadaye akaja, alikuwa assistant minister ya Jaramogi wakati Jaramogi alikuwa vice president ya Jamhuri ya Kenya. Baadaye wakati Jaramogi alijiuzulu kwa serikali, hata Munywa vile vile alijiuzulu. Baada ya haya, Munywa baadaye akawekwa kama waziri wa nchi ya kigeni. And all the records show that Munywa was the most effective minister of foreign affairs that Kenya has ever produced. He represented Kenya in many international fora. He spoke so strongly about apartheid regime in South Africa and said that over his dead body would Kenya have a relationship with the apartheid South Africa. He stayed on, and when multipartyism came, Munywa became one of our members of Ford. He was a member of Ford, and this one Ford Kenya, participating even in the elections of Ford Kenya. He was one of the people Jaramogi used to visit. Jaramogi akija Nairobi, anasema tafuteni mimi Munywa. Hata kule kwa nyumba yake pale kunaishi huko Nairobi, ndio Jaramogi alikuwa anakwenda kukutana na watu huko ndani. Wamboi mnawajua vile tuko na Wamboi Otieno. Mnajua vile tuko na Wamboi Otieno. Yeye ni dada yangu mkubwa. Na Wamboi alikuwa ni mchana ambaye anashinda wanaume wengi zaidi. Tena tukisema tunaenda na Wamboi, hakuna kurudi nyuma. Amefanya mengi zaidi. Naona wakati Wamboi alipokuwa na kesi, wengine wakisema ati bwana yake mpaka sababu kule Nyalgunga, Jaramogi alisimama na Wamboi akasema Kenya anaweza kuzikwa mahali popote. Ndio sababu nikaona mimi nimekuja hapa, nimekuja nyumbani. Nikiwa hapa mimi naweza kuongea bila kukuwa na wasiwasi yoyote. Tuko pamoja na jamii haya, najua ni chungu, lakini Kimani ameenda, si wengine wamebaki. Maisha mpaka itaendelea. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, mimi nimekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tutoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sita sita, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko suala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe.
Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande wetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tunasema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu kuna shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatoza ni juu sana, hata hiyo juu manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hauwezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie pale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu wako hapa hapa na hapa, watu wafanye. Ikifika pale, mimi najua yale ambayo yalifanyika mwaka ile nyingine, si unajua yale yalifanyika, si umeona wakati ile mambo ilikuwa ile Murang'a kule, si unajua yale yalifanyika. Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nikichaguliwa vile sawa sawa, maana tuko na nyumbani, si bado nirudi nyumbani, si nirudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Niko hapa na rafiki yangu